Asante sana mwenyekiti wa TDC Global, Bi Bupe Amon Kielu, kamati ya utendaji ya wanawake wa TDC Global, watoa mada wote, wanawake wote Tanzania Diaspora na wadau wote ambao mmeshiriki kongamano hili. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Wanawake oye!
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 Safi.
Safi.
Safi balozi.
Safi. Safi Mheshimiwa Balozi.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha sote kuwa hai na salama hadi muda huu na kutukutanisha hapa siku ya leo kusherehekea siku ya wanawake duniani kupitia kongamano hili zuri ambalo ni la kwanza kufanyika katika TDC Global. Hili ni jambo jema sana. Nami kama mwanamke na kiongozi nimefarijika sana kualikwa kushiriki nanyi siku hii. Ninawashukuru sana. Naomba pia kupitia jukwaa hili nimshukuru sana mlezi wa TDC Global, Mheshimiwa Balozi Grace Olotu, balozi wa Tanzania nchini Sweden, kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuishauri na kuilea taasisi hii muhimu kwa diaspora wa Tanzania. Nilikuwa nimetamani sana Mheshimiwa Balozi Olotu na mwanamke mwenzetu angejumuika nasi siku ya leo ili tuwe wawili, lakini kutokana na kukabiliwa na majukumu mengine muhimu hakuweza kuwa nasi. Hali kadhalika naipongeza TDC Global chini ya wenyekiti mahiri wa Bibi Bupe Kielu na wadau wote walioshiriki katika maandalizi ya kongamano hili muhimu na mahususi kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Ndugu mwenyekiti, Machi 8 kila mwaka ni siku ya wanawake duniani ambapo dunia na hususan wanawake husherehekea mafanikio ya mwanamke kijamii, kisiasa na kiuchumi. Wanawake katika kila pembe ya dunia hujadili, kutafakari na kupaza sauti kuhusu usawa wa kijinsia, uwakilishi na ushirikishwaji katika nafasi muhimu za uongozi, uchumi na kijamii. Dunia imesherehekea siku ya wanawake duniani mwaka huu kwa kutafakari juu ya usawa wa kijinsia leo kwa maendeleo endelevu ya kesho, ama Gender Equality Today for Sustainable Tomorrow. Ujumbe huu unawiana sana na mada ya kongamano hili ambayo ni ushiriki wa mwanamke katika uongozi, uchumi na maendeleo ya jamii. Kimsingi, ili kufikia usawa wa kijinsia ni muhimu dunia ione ulazima wa kumshirikisha wanawake katika nafasi za uongozi kwa kiasi kikubwa. Hali kadhalika, dunia haiwezi kufikia maendeleo endelevu kama wanawake si sehemu ya wafanya maamuzi katika nyanja mbalimbali ikiwemo familia. Wakati ulimwengu unaadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake, ni muhimu sana kutafakari juu ya hali ilivyokuwa hapo zamani kama alivyotueleza hapa Dr. Furaha Mlamba na hatua ambazo zimepigwa. Kwa muda sasa jamii zimetawaliwa na mifumo ya itikadi dume ambazo zinawanyima wanawake nafasi katika nyadhifa mbalimbali za uongozi na uchumi, hata katika ngazi ndogo kama familia. Dhana hizi zinamnyima mwanamke nafasi ya kujiwezesha na pia kufikia uwezo wake kamili katika uongozi, uchumi na maendeleo. Nafarijika kuona mada zilizojadiliwa hapa leo zimeakisi changamoto hizi na kuzitambua, na tayari kuna jitihada nyingi zinafanywa kubadili misimamo hii ili kumkomboa mwanamke wa Tanzania na duniani kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti, ndugu washiriki, licha ya hivyo, ulimwengu umebadilika sana leo hii. Mwanamke sasa angalau anashika nafasi za juu za uongozi kisiasa, kiuchumi na kijamii. Baadhi ya wanawake viongozi mashuhuri ambao dunia imeshuhudia hivi karibuni ni pamoja na rais wetu mpendwa Rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Licha ya kushika hatamu ya uongozi wa nchi katika wakati mgumu, Tanzania chini ya uongozi wake imeendelea kuwa na utulivu, amani na maendeleo. Wanawake oye!
Oye!
Marekani nayo imetengeneza historia kwa kuwa na makamu wa rais wa kwanza mwanamke katika historia ya nchi hiyo, na hali kadhalika Kansela Angela Merkel ambaye alishika wadhifa wa kuiongoza Ujerumani kuanzia mwaka 2005 hadi 2021. Chini ya uongozi wake, Ujerumani imeweza kuongeza ukuaji wa kuvutia wa uchumi na utulivu wa kisiasa. Hiki ni kielelezo tosha na ushuhuda kwamba wanawake wanaweza kuwa viongozi wa kuaminika. Ili kuendelea kuimarisha maendeleo yanayozingatia usawa wa kijinsia, kuna umuhimu mkubwa kwa jamii na nchi kuwa na sera zinazohusu wanawake kupata nafasi ya kuongoza na kuchangia katika maamuzi muhimu. Nyumbani Tanzania hili linafanyika, na ni juzi tu wakati wa kusherehekea siku ya wanawake nchini kwetu, viongozi wetu wakuu wameelezea haya na wamesisitiza kuwawezesha wanawake kwa namna zote, kuwatambua wanawake kwa namna zote. Ninapata faraja kuona kwamba hivi karibuni Tanzania imeshuhudia mwamko mkubwa sana wanawake kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Hali kadhalika, kiwango cha wanawake walio katika nafasi za uongozi pia kimeongezeka. Kwa njia hii, jamii itafaidika kwa kiasi kikubwa kutokana na uongozi unaotokana na wanawake, lakini vile vile na wanaume kwa ujumla. Kwani kama wengi ambavyo wamezungumza hapa, unapomwongelea mwanamke hatuna maana kwamba mwanaume anabaki nyuma. Hapana. Vile vile nimefarijika kuona au kupata taarifa kwamba kamati ya utendaji ya wanawake TDC Global mmejipanga vema ili kuanza kusaidia wanawake Tanzania. Nimefahamishwa kwamba pia mmeanza kuchanga fedha zinazotunzwa kwenye akaunti ya TDC Global kwa ajili ya kutimiza azma hii. Ninawapa shime ili ndoto yenu hiyo ifanikiwe. Tumieni uzoefu wenu huku nje kwenda kusaidia nyumbani ili sote kwa pamoja tuijenge Tanzania yetu iliyo na wanawake wenye uwezo katika nyanja zote muhimu. Mchango wa diaspora wa Tanzania katika kumwezesha mwanamke Mtanzania popote pale alipo ni muhimu sana, na kwa mantiki hiyo Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na balozi zake duniani imekuwa karibu na diaspora wa Tanzania kwa lengo la kuimarisha umoja na kushauriana kuhusu masuala mbalimbali ya kujenga nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kuona namna bora ya kumjenga mwanamke Mtanzania kwa ujumla. Hapa napenda niongezee kidogo kuhusu uwepo wa balozi za Tanzania nje ya nchi. Serikali inatumia balozi zake kuwafikia diaspora. Wapo baadhi ya washiriki hapa ambao wamekuwa wanajiuliza ni watumie channels zipi waweze kuifikia serikali au watumie channels zipi waweze kufikia taasisi nyingine ambazo ziko nyumbani. Napenda kuwahakikishieni hapa kwamba uwepo wa balozi, ofisi za balozi katika nchi mbalimbali duniani ndizo channels ambazo diaspora wote wanatakiwa watumie ili kuweza kuifikia serikali kwa urahisi. Kwa hiyo naomba niwaase kwamba inaweza isiwe rahisi kwa balozi kufahamu kama kuna changamoto ambazo zinawakabili diaspora walioko huku nje ya nchi, lakini nyinyi wenyewe diaspora mkiwa karibu na balozi na mkaweza kuwa mnawasiliana mara kwa mara, balozi katika nchi husika au katika nchi mliopo atawasikilizeni, atachukua zile changamoto ambazo zinawakabili na atazifikisha kwenye mamlaka husika zote Tanzania, ambazo zinawakilisha serikali yetu nje ya nchi. Kwa hiyo channel moja muhimu na imara kabisa ni ofisi za ubalozi. Kuweni karibu na ofisi za ubalozi, mtaweza kusikilizwa, kwani hilo ndilo jukumu mojawapo la msingi la balozi zetu. Ndugu mwenyekiti, ndugu washiriki wa kongamano hili, wanawake wana jukumu kubwa katika uongozi wa nchi yetu, nchi yoyote, na ushiriki wao katika kuchangia ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa na dunia kwa ujumla ni muhimu. Tunasema siku zote, zama za wanaume kuchukua nafasi zote kwa minajili ya nguvu zimepitwa na wakati. Hii ni kwa sababu uchumi, uongozi na maendeleo ya jamii hayahitaji nguvu, bali yanahitaji akili, elimu na ujuzi wa kuchanganua mambo na kujiamini vile vile. Ni faraja kwamba tayari serikali yetu pamoja na taasisi mbalimbali binafsi na za umma zimeanza kutambua hili, na huu ndio mwelekeo mzuri. Na hivyo basi na waasa diaspora tuanze kutumia balozi zetu ili kuweza kufikisha yale au kuweza kusaidia nchi yetu, kusaidia Watanzania nyumbani kupitia kutokana na uwezo au uzoefu mkubwa ambao umeupata huku nje kama wengi ambavyo mmeeleza. Kuna dada Alice ambayo yeye amezungumza kwamba yeye ni expert of maternal nutrition. Kuna Jamila Sulu ambaye yuko hapa Uholanzi. Tena nimefurahi kukufahamu Jamila na kukaribisha ubalozini. But sijui kwa nini hatujafahamiana, lakini mimi nimekuwa hapa muda mrefu, niko hapa Uholanzi miaka 6 sasa. Huenda katika juhudi zako za kufanya kusaidia shughuli mbalimbali kule nyumbani hujawahi kupata matatizo, lakini pamoja na hayo basi karibu hapo ubalozini tuweze kukufahamu na tuweze pia kutambua ni mchango gani wewe unaupeleka nyumbani. Hilo litakuwa ni jambo jema sana kwetu sisi kama ubalozi kufahamu. Kwa hiyo narudia tena kwamba ofisi za ubalozi zitumike kwa ajili ya kusikiliza concerns ambazo diaspora wanazo ili ziweze kufikishwa serikalini. Kwa mfano, kongamano hili litakuja na maazimio. Kwa kuwa TDC Global ina mlezi wake ambaye ni balozi wetu aliyoko Sweden, ninaamini haya maazimio yatawasilishwa ubalozini Sweden ili mheshimiwa balozi aweze kuona na aweze kuyachukua na akayafikisha kwenye mamlaka husika kule nyumbani. Lakini vile vile nilipenda pia mfahamu kwamba Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ya Tanzania, ambayo ndiyo inasimamia balozi zote huku nje ya nchi, inayo idara au kitengo maalum cha diaspora. Kwa hiyo zote hizo ni channels ambazo ninyi mmepewa fursa ya kuzitumia ili kusudi concerns zenu, yale mema mlionayo ya kwenda kusaidia nyumba, mnaweza mkapitishia kupita kwenye ofisi hizo. Wizara ya Mambo ya Nje ina idara ya diaspora. Balozi zetu zote zina wajibu wa kusikiliza concerns zote ambazo zinahusu diaspora, lengo kuu likiwa kujenga nchi yetu, kuendeleza nchi yetu, kutumia uzoefu mzuri ambao Watanzania wanaoishi nje ya nchi wameupata, kwa sababu hata kama umehamia kabisa nje ya Tanzania, lakini lazima bado una connection nyumbani, una ndugu, una jamaa, una mali, si ajabu kule nyumbani. Kwa hiyo serikali inategemea sana mchango wa diaspora katika kusaidia maendeleo ya nchi, na tunawapataje hawa diaspora? Ni kupitia balozi zetu zilizoko nchi mbalimbali. Ndugu mwenyekiti, Naomba nihitimishe neno langu leo kwa kukumbusha kwamba kasi ya mabadiliko katika dunia ya leo ni kubwa mno kwa kila hali. Hivyo wanawake tunapaswa kukimbia ili kufanikisha azma ya kujikomboa kiuchumi, kisiasa na kijamii. Hivyo basi, wanawake tupendane, tusaidiane, tuunganishe nguvu kwa manufaa yetu sisi wenyewe pamoja na ustawi wa jamii. Naomba sasa nimalize kwa kukushukuru tena mwenyekiti wa TDC Global na waandaaji wa kongamano hili kwa heshima hii mlionipa ya kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Nimefarijika kuwa nanyi kwa mara nyingine tena, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Hongereni sana kwa shughuli mnazofanya katika maeneo yenu. Hongereni sana kwa nia njema mlizonazo za kutaka kupeleka ujuzi wenu ili kusaidia jamii nyumbani. Sina shaka huko kwenye maeneo yenu mnapeperusha vema bendera yetu ya Tanzania. Na watakia nyote kila laheri popote pale mlipo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwaherini. Asante mwenyekiti.